Wapendwa wana wa Mungu, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tunamshukuru Mungu kwamba tuna fursa nyingine njema tena siku ya leo, wakati tunapoenda kushirikishana na kutafakari maneno ya Mungu kuhusu ndoa na kufanya maombi kwa ajili ya ndoa. Kipindi hiki ni kwa ajili ya ndoa na wanandoa tu, na tutatumia kitabu cha waraka kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 sambamba na mistari mingi sana tutakayoipitia pamoja na shuhuda mbalimbali kutokana na uzoefu ambao ninao. Anayekuletea neno la Mungu ni mimi mtumishi wa Mungu, jina langu naitwa Christian Mwabukusi wa Madhabahu ya Kristo. Kwanza tuombe. Mungu Baba, nakushukuru wakati huu tena tuko mbele zako kutafakari neno lako na kukuomba wewe utusaidie katika mambo yahusuyo ndoa kwa undani. Nami nakuja mbele zako kuomba toba na msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili ya wasikilizaji na watoto wako wapendwa. Tunapoomba tunaomba tupate kibali kwako kwa utukufu wa jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Neno la waraka kwa Waebrania sura ya 13 mstari wa 4 nasema, ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kwanza ningetamani kutafsiri kwamba ndoa ni nini. Ndoa ni mahusiano ya watu wawili yaliyoasisiwa na Mungu Mwenyezi. Ndoa ni mahusiano ya watu wawili yaliyoasisiwa na Mungu Mwenyezi. Na kuna wakati niwahi kuwaambia watu na nikasema na narudia tena, sio kila ndoa iliyofungwa kanisani ilitoka kwa Mungu. Na hiyo ni sentensi ngumu kidogo, lakini naomba nirudie tena, sio kila ndoa iliyofungwa kanisani ama mahali popote ni ndoa iliyoasisiwa ama iliyoanzishwa na Mungu. Kwa hiyo kinachofanya ndoa iwe imetoka kwa Mungu ni kwamba yeye mwenyewe Mungu anakuwa ameiasisi, na yeye mwenyewe Mungu anaweza akaishuhudia, na wao waliooana kabisa ndani ya nafsi zao wanakuwa na uhakika ya kwamba hii ndoa imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo unapoona kwa mfano kwenye kitabu cha Mathayo ile sura ya kwanza, ule mstari wa 20, Mathayo sura ya kwanza mstari wa 20. Ngoja tuanzie mstari wa 19 mpaka 21. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akisema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo. Haijasema Mariamu mchumba wako, imesema Mariamu mkeo. Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo kwamba yale mahusiano kati ya Yusufu na Mariamu Mungu alikuwa anayajua, ama ulimwengu wa roho ulikuwa umearidhia. Unaona, kwa hiyo sio kila ndoa imetoka kwa Mungu, hata kama imefungishwa kihalali. Na ndio maana kuna changamoto nyingi sana ndani ya ndoa nyingi. Lakini kwa ndoa iliyotoka kwa Mungu, hata kama changamoto zikitokea, hao watu hawataachana. Na unaweza ukasema kwamba okay, inawezekana ndoa isitoke kwa Mungu na watu wasiachane. Haiwezekani. Kwa hiyo changamoto kwa ndoa yoyote iliyotoka kwa Mungu inaweza ikatokea, lakini wale watu utakuta mwanandoa mmoja anapewa moyo wa uvumilivu na ana uwezo wa kuweza kurekebisha ndoa. Kwa hiyo migogoro kwenye ndoa sio inayotafsiri kwamba hii ndoa haikutoka kwa Mungu. Unaona? Kwa hiyo kutakuwa na changamoto kidogo hapo ya kufafanua, lakini ninachotaka kusema si kila ndoa iliyofungwa kanisani ilitoka kwa Mungu. Alafu wala changamoto hazitafsiri kwamba hii ndoa haikutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Mungu lazima athibitishe kwamba hii ndoa imetoka kwake, na haimaanishi kwamba hawa wanandoa hawatakuwa na changamoto yoyote.
Unaona, kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ile sura ya, tuanzie sura ya ngapi? Ya 16 mstari wa 29. 16 mstari wa 29 na mpaka mstari wa 30, tutasoma mpaka 31. Ahabu mwana wa Omri alianza kutawala juu ya Israeli katika mwaka wa 38 wa Asa mfalme wa Yuda. Akatawala Ahabu mwana wa Omri juu ya Israeli katika Samaria miaka 22. Ahabu mwana wa Omri akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana kuliko wote waliomtangulia. Ikawa kama ingalikuwa neno dogo tu kuyaendea makosa ya Yeroboamu mwana wa Nebati, akamuoa Yezebeli binti Ethbaali mfalme wa Wasidoni, akaenda akamtumikia Baali akamsujudia. Anasema kwamba katika makosa yote aliyoyafanya yalikuwa ni madogo, lakini lililo kubwa ni kitendo chake cha kwenda kumwoa Yezebeli. Unaona? Kwa hiyo nilikuwa nataka uone hiyo kwamba ni kweli alimuoa na Yezebeli alikuwa mke wake mpaka Ahabu alipofariki, na Yezebeli alibaki, lakini ile ndoa haikutoka kwa Mungu. Unaona? Haya, ukienda kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Kwa hiyo wana wa Mungu waliona binti za wanadamu. Hapa inamaanisha watoto wa Seti waliwaona watoto wa Kaini. Kaini alimuua Abeli, na alipomuua Abeli, Adamu akamzaa Seti. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa 25 mpaka 26. Adamu akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enosh. Hapo ndipo watu walipoanza kuliitia jina la Bwana. Kwa hiyo watoto wa Seti ambao walizaliwa kupitia Enosh ndio wanaitwa wana wa Mungu. Halafu watoto wana wa wanadamu ni watoto wa Kaini. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hapo kwamba watoto wa Seti ama wajukuu wa Seti waliwaoa wajukuu wa Kaini. Na kwa hiyo walipowaoa hilo jambo likamuudhi Mungu. Unaona? Kwa hiyo sio kila yani unakutana tu na mtu unaoana naye alafu unataka yani cheti cha ndoa hakihalalishi hiyo ndoa kiroho. Kitahalalisha kwenye macho ya binadamu, lakini kwenye ulimwengu wa roho hakitahalalisha. Na zile baraka ambazo Mungu alikuwa amekusudia kwenye maisha ya mtu, kwa sababu ndani ya ndoa pia kuna baraka, na hizo baraka ndio tunazozitafuta. Unaona? Kwa hiyo usije ukafikiri yani unapokwama katika kuoa unakwama katika maendeleo. Na maendeleo kwangu mimi sio tu kwamba vile vitu vinavyoonekana. Kwa mfano mtu ana magari, ana nyumba, ana elimu nzuri, ana cheo kikubwa, afu ndio anasema mafanikio. Kwangu mimi hayo sio mafanikio. Kwangu mimi mafanikio ni yale ambayo wewe unakuwa nayo, watoto wako wanayarithi, wajukuu zako wanayarithi, hata vizazi vinavyoendelea vinarithi. Kwa nini? Kwa sababu ya kwako wewe ambaye umeweka msingi mzuri. Kwa hiyo sio kila ndoa. Hili swali nenda kawauliza hata waliosoma theolojia sana, watakwambia kabisa kwamba si kila ndoa, yani ndoa haifanyiki, ndoa imetoka kwa Mungu eti kwa sababu tu imefungishwa mahali fulani. Inawezekana kabisa hiyo ndoa isifungishwe kanisani, lakini bado ikawa ni ndoa imetoka kwa Mungu. Na nyingine inawezekana kwamba ikafungishwa kanisani na haikutoka kwa Mungu. Na ndio maana ndoa nyingi zinavunjika, zimefungwa kanisani na zinavunjika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vigezo vya kiroho ambavyo vilikuwa vinatakiwa vifanywe. Kwa hiyo nimekupa hayo mafafanuzi. Ndoa ni mahusiano ya watu wawili ambayo yameasisiwa ama yamepata kibali cha Mungu. Kwa hiyo vitu vingine ambavyo sio ndoa ni kama hiki kitabu cha Mambo ya Walawi. Ukipata muda soma Mambo ya Walawi sura ya 18 yote, isome tu Mambo ya Walawi sura ya 18 yote. Mstari wa 6 kwa mfano anasema hivi, Mambo ya Walawi 18:6 anasema, mtu yoyote aliye wa kwenu Asimkaribie mwenziwe aliye wa jamaa yake ya karibu, ili kumfunua utupu. Mimi ndimi Bwana. Kwa hiyo hutakiwi kuoa ndugu wa karibu, ndio maana yake. Utupu wa baba yako wala utupu wa mama yako usifunue, maana ndiye mama yako, usifunue utupu wake. Kwa hiyo huwezi kumuoa, huwezi kuolewa na baba yako wala huwezi kumuoa mama yako. Utupu wa mke wa baba yako, yani kwa mfano baba yako alikuwa na mwanamke mwingine labda wakaachana, alafu wewe unataka kwenda kumuoa, usiufunue, maana ni utupu wa baba yako. Utupu wa umbu lako, binti ya baba yako, yani dada yako, labda baba yako aliwahi kuzaa na mwanamke mwingine, dada yako huyo huwezi kumchukua. Ukiendelea, anaendelea kabisa pale kwenye mstari wa 22, nazungumzia kuhusu ushoga. Usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Kwa hiyo hata ushoga huwezi kusema kwamba mashoga wanaruhusiwa. Biblia imesema, imeweka standard. Imeweka standard. Sasa unaelewa, tunapobishana tunabishana tu kwa sababu ya upumbavu na ujinga. Mimi naweza nikasema kwamba wakati mwingine hata sheria nyingine zinapitishwa kwa sababu ya upumbavu tu na ujinga, kwamba tuna entertain vitu ambavyo tunajua kabisa hivi vitu havipo. Haya, anasema mstari wa 20. Anasema usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Alafu akaendelea, kuna mahali pengine anasema 23, wala usilale na mnyama yeyote ili kujitia unajisi kwake. Kwa sababu kuna moja nimeona Ulaya, mtu mmoja alioa mbwa, yani alisema bora aishi na mbwa. Yani kwa hiyo nataka tu muelewe jinsi ambavyo dhambi imetuchakachua, na ndio maana Yesu alisulubiwa namna alivyosulubiwa. Kwa hiyo ukitaka vigezo vyovyote vya ndoa, ndoa ni ya watu wawili wa jinsia tofauti, mwanamume na mwanamke, ambao mahusiano yao yamepatanishwa na Mungu ama yameasisiwa na Mungu. Unaona? Kwa hiyo kuna ukimwangalia kwa mfano Ibrahim, kwa mfano tukimchukua Ibrahim, Ibrahim alimuoa dada yake. Ibrahim alimuoa dada yake. Ikabidi Mungu aingilie kati. Yaani kuna vitu vingine Mungu Baba aliamua kuvirekebisha kutokana na kura yake ya veto. Yeye ana kura ya veto. Unaona? Kwa hiyo akalani. Lakini pia Rubeni aliwahi kulala na mke wa baba yake. Kwenye Mwanzo 35 mstari wa 22, Rubeni alilala na mama yake mdogo, mke wa Yakobo. Lakini Mungu anavichukulia hivyo vitu vyote, alivichukulia hivyo vitu vyote vya maisha ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo kana kwamba alikuwa haoni. Akaja akaweka sheria kwa wana wa Israeli, akawaambia sasa kuanzia leo hii ndio sheria na huu ndio mwongozo. Kwa hiyo nilikuwa nataka muone hiyo kwamba ndoa ninayoizungumzia mimi ni hiyo, na inawezekana kabisa katika jina la Yesu. Mahusiano ya watu wawili wenye jinsia mbili tofauti, mahusiano yaliyoanzishwa na Mungu, hao ndio wanaweza kutengeneza ndoa hiyo. Hilo ni jambo la kwanza, na nataka kuanzia hapo tumuombe Mungu. Mtu mwingine anaweza kaniuliza swali na nalisikia rohoni kwamba mtu anaweza kakuuliza, sasa kama sisi tumefungishwa ndoa ambazo hazikutoka kwa Mungu na tumezaa watoto 10, tumezaa watoto 20, na lakini ndoa ukiangalia haikutoka kwa Mungu, tunafanyaje? Kuto kujua hakukuondoi wewe kwenye madhara. Kuto kujua hakukuondoi wewe kwenye madhara ya, lakini ipo neema ya Mungu. Ndio maana tunaita neema ya Mungu. Ipo neema ya Mungu ya kuweza kurekebisha mambo ambayo yalikuwa hayawezekani kwa namna ya sheria, yakawezekana kwa namna ya neema. Ndio maana unakuta kwamba Mungu wetu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura ya 17, Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza pale mpaka mstari wa 6 anasema, Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu kuanzia leo ukiwa na miaka 99. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi, wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litaitwa Ibrahim. Lakini anasema litaitwa Ibrahim.
Kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Sasa hapa Mungu anabadilisha muonekano wa Abraham katika mwili. Yule Abraham aliyemwoa dada yake anabadilisha jina, anaamua kubadilisha historia nzima. Kwa hiyo ungeenda kumtafuta Abraham kutokea kwenye nchi ya kule ambako alifia baba yake, ukasema namtafuta Abraham, wakasema hakuna mtu anaitwa Abraham, kuna mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hiyo Mungu ilibidi abadilishe jina. Alafu mstari wa 9, Mungu akamwambia Ibrahimu, nawe ulishike agano langu wewe na uzao wako kwa vizazi vyao baada yako. Hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa. Kwa hiyo Mungu akaongeza kitendo kingine ambacho Abraham hakutoka nacho kwa baba zake, ambacho ni wanaume kutahiriwa. Hilo ni jambo lingine. Ukienda mstari wa 15, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina yake Sarai, kwa kuwa jina yake litakuwa Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Kwa hiyo Mungu aliamua kubadilisha kabisa historia ya hawa wawili hawa. Abraham alikuwa anaitwa Abraham na Sarai alikuwa anaitwa Sarai. Akabadilisha majina yao, akawa utaratibu mwingine kabisa wa namna ya kuenenda na Mungu. Kwa mfano ile ya wanaume kutahiriwa. Unaona? Kwa hiyo sasa jambo ambalo nilikuwa nataka uone ni kwamba Mungu alibadilisha historia kwa neema yake mwenyewe. Ingawaje Ibrahimu alikuwa amemuoa dada yake, baba mmoja mama mbalimbali. Baba mmoja ilikuwa ni baba mmoja mama mbalimbali. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya ngapi? Ya 12 ule mstari wa 10. Afu mstari wa 10 mpaka utasoma mpaka mstari wa 20. Mpaka mstari wa 20. Pale ambapo Abraham alidanganya kwamba Sarai ni dada yake. Na ilikuwa ni kweli kwamba alikuwa ni dada yake, ila alikuwa amemuoa. Kwa hiyo alitumia kipengele kingine cha mahusiano yake na Sarai. Kwa hiyo wale ambao wameoana lakini inaonekana kama kwenye ulimwengu wa roho hawakufanya makusudi. Hawakufanya makusudi. Makusudi maana yake ni kwamba walikuwa wanajua kwamba mahusiano haya tunayoenda kuyafanya sio sahihi. Ndio makusudi, kwamba walikuwa hawajui. Kwa mfano, unaweza kuonana na dada yako kwenye mji mwingine, labda baba alizaa mtoto na nyinyi mkaja mkazaliwa tena mahali kwingine, unakutana na yule dada na wanasema damu ni nzito kuliko maji. Inawezekana kukawa na mvuto wa hali ya juu, unashangaa unapenda sana huyo dada, kumbe ni damu ya kwako. Na mara nyingi inatokea hivyo. Kwa mkaja mkaoana, na imewahi kutokea visa kama viwili vitatu nimevisikia. Watu wakaamua kuoana, walienda kwenye mkoa fulani, wakaamua kuoana, wakazaa watoto, wanarudi nyumbani kwenda kujitambulisha, anaambia mimi ni mtoto wa fulani. Fulani yupi? Anaeleza. Kuja kuangalia kumbe ni mtoto wa babu mwingine, mababu wawili. Ni mtoto wa babu mkubwa na babu mdogo, na walikuwa hawajuani. Unaona? Kwa hiyo kwa namna hiyo ipo neema ya Mungu. Ipo neema ya Mungu kusaidia. Hakuna kitu kisichowezekana. Neno la Mungu linasema yote yanawezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu, lakini pia yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Lakini kwa mtu ambaye anaufahamu kabisa, ambaye huwa anasema, anawaambia watu, kabla hujaingia kwenye mahusiano peleleza. Kuna siku nimeonana na mtu, namuuliza jina la mwenzi wake, namwambia kwamba jina la mume wako ni nani? Akanitajia majina mawili. Nikamwambia jina la ukoo, akaambia jina la ukoo sijui, hebu ngoja nimpigie simu. Sasa wewe mtu umeolewa, unashindwa kupeleleza vitu kama hivyo. Unaona, kabla tena wanawake wanasifiwa sana kwa kuwa wapelelezi wazuri kabla ya kuingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo wanasema hata kwao sijawahi kufika, jina lao la ukoo silifahamu. Sasa hayo ni mahusiano ya namna gani? Mlikuwa mnaongea nini mpaka mkaingia kwenye mahusiano? Kwa hiyo kwenye mahusiano lazima upeleleze kila kitu. Lazima upeleleze kila kitu. Lazima upeleleze magonjwa yaliyoko kwenye hiyo familia. Ni muhimu ukapeleleza mpaka hali yao ya kiuchumi. Unauliza kabisa.
Uliza hali zao za kiuchumi, hali zao za kiafya na nini. Kwa mfano, anaweza akakwambia, naenda kumwangalia mama yangu ana kisukari, naenda kumwangalia baba yangu ana pressure. Ndio utajua kabisa kwamba kumbe kwenye ukoo kuna magonjwa kama hayo. Unaona? Au unasema mjomba wangu fulani kaachana na mke wake, sijui baba mdogo kaachana na mke wake, sijui nani kaachana na mke wake. Unajua kabisa okay, huku kuna taraka. Ni lazima ufanye upelelezi hata kwenye masuala ya uchumi wa hiyo familia. Unauliza kwa sababu gani? Wakati mwingine utaingia kwenye mahusiano yatakao kuja kuongezea mzigo. Sasa hivi una mzigo, utakuja kuongezewa mzigo mara mbili. Unaona? Kwa hiyo lazima ufanye upelelezi, na wanawake ni watu wazuri katika kufanya hivyo. Lakini sasa unashangaa unamuuliza mtu hata jina la ukoo hajui. Na ndio mbumbumbu ambao tunao, ambao tulitakiwa kufundishwa na wazazi. Na wazazi lazima wangeweka vipaumbele kwamba mwanangu, kabla hujakubali kuoa, kabla hujakubali kuolewa, zingatia mambo haya kwa huyo unayetaka kumuoa. Unaona? Kwa hiyo watu wengi tunaingia kwenye migogoro ya kindoa kwa sababu hatujiandai, tunaingia kwa kukurupuka. Na kwa hiyo ndio maana nimeweza kusema sentensi ngumu sana kwamba sio kila ndoa unaoiona imetoka kwa Mungu. Sio kila ndoa unaoiona imetoka kwa Mungu. Ni lazima, kwa mfano wakati mwingine na wala mapenzi, yani kwa mfano mimi nikiwa nampenda mwanamke fulani, nampenda sana, ninammisi sana, haimaanishi ndio ananifaa kwa ndoa. Nataka uelewe kabisa. Inawezekana kabisa mke wangu mimi hata nikionana hivi sitakuwa na hisia naye kabisa. Kwa hiyo hisia haziwezi kuhusika kama njia ya kugundua kwamba huyu ni mwenzi wangu. No way. Hisia huwa hazitumiki kwa sababu hisia zimekwisha kuchakachuliwa, zimechakachuliwa na dhambi. Na kwa hiyo huwezi kutegemea hisia zangu za ndani. Kwa mfano neno la Mungu linasema kwenye Yeremia 17 mstari wa 9 na wa 10, anasema moyo huwa mdanganyifu. Kuna watu wengine utasikia wanasema fuata moyo wako. Ukifuata moyo wako utaangukia pua. Unaona? Kwa hiyo kwenye mahusiano pia huwezi kutumia moyo. Kwa maana nyingine ninachotaka kusema, mke wako ama mume wako, viashiria vya kwenye mwili wako havitatumika kama njia ya Mungu ya kukushuhudia kwamba huyu ni mke wako. Viashiria vya kwenye mwili. Yaani kwa mfano umemwona mwanamke unaanza kumtamani kwa seksi. Haiwezekani huyo mwanamke akawa mwanamke ametoka kwa Mungu, kwa sababu seksi katika ndoa sio kipaumbele peke yake. Kipaumbele, yani ni mojawapo ya vipaumbele, lakini seksi sio kipaumbele cha juu kabisa kwenye mahusiano ya ndoa. Ehe. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kuna neno moja linasema hivi, heri kuwa wawili kuliko kuwa mmoja, maana mmoja akianguka mmoja atamuinua mwenzake. Hiyo nayo ni moja. Alafu nyingine pia anasema wawili wenu watakapopatana kwa jambo lolote watakaloliomba watafanyiwa. Kwa maana nyingine, kama wawili, yani mwanandoa baba na mama, wakipatana kwa moyo wao wote na kwa makubaliano yao makubwa, alafu akamwomba Mungu, Mungu atawafanyia. Unaona? Kwa hiyo huwezi kusema kwamba ndoa lengo lake ni moja tu. Hapana. Lengo lake sio seksi tu. Kama seksi basi, kama ingekuwa seksi tu basi unaweza ukafanya seksi mahali popote na ukaacha, ukafanya na kwingine ukaacha hivyo. Kwa hiyo nataka tuelewane kwamba kipaumbele cha ndoa sio seksi peke yake. Unaona? Kwa hiyo hayo mazingira yote nafikiri nafafanua kwa watu ambao hawaelewi kwamba si kila ndoa imetoka kwa Mungu, lakini kuna ndoa nyingine ambazo zimefungwa ambazo hazikutoka kwa Mungu. Mungu anaweza akazibadilisha kwa sababu ya kura yake ya veto, kwamba pamoja na kwamba hii ndoa haikutoka kwa Mungu na hawa watu wameingia kwenye mahusiano pasipo kujua taratibu na mbinu za namna ya kuingia kwenye ndoa kwa watu ambao Mungu alikuwa amewakusudia, basi mimi Mungu kwa neema naamua tu kuhalalisha kwamba ndoa hii ni halali, lakini itahitaji wanandoa kuomba. Itahitaji wanandoa kuomba mbele za Mungu kwamba Mungu Baba, mimi na mwenzangu hatuelewani, mambo hayaendani na vitu tukiangalia haviendani. Kwa sababu Mungu anaposema atakupa msaidizi wa kufanana naye, hamaanishi kwamba atakupa msaidizi ambaye hana kasoro. Anaweza akaja na kasoro zake, anakuja kabisa na kasoro zake, kama ambavyo niwafafanulia mwanzoni kwamba Hawa alikosea, lakini haimfanyi Hawa kwamba sio mke mwema. Hawa alitoka kwa Mungu. Kwa hiyo upande wa Adamu, Hawa ni mke mwema, na ile ndoa ilitoka kwa Mungu, ni Mungu aliiasisi. Wala huwezi kusema Ibrahimu mke wake Sara Basi hafanyiki mwanamke mwema eti kwa sababu alimshawishi Ibrahim alale na mjakazi. Hamna. Ile ndoa ilitoka kwa Mungu na Mungu mwenyewe aliamua kuitengeneza iwe imetokana na Mungu. Kwa hiyo makosa ama kasoro za mmojawapo wa wanandoa haziifanyi hiyo ndoa kwamba eti haikutoka kwa Mungu. Kwa usije ukatumia vigezo kwamba huyu mwanaume anafanya hivi au huyu mwanamke anafanya hivi, kwa hiyo hii ndoa haijatoka kwa Mungu. Nachoongelea ni ngazi ya juu sana ya mawasiliano ya Mungu ya kukuhakikishia kwamba huyu mwanamke ametoka kwa Mungu. Kwa mfano, Haruni na Miriam walimsema vibaya Sipora mke wa Musa kwamba huyu mwanamke ni Mwafrika, haiwezekani kama alitoka kwa Mungu. Mungu akaingilia kati. Unaona, akaingilia kati akawaadhibu Haruni na Miriam kwa kumsema mke wa Musa. Unaona, akasema kwa nini hamkuogopa? Na Sipora alikuwa ni mke aliyetoka kwa Mungu kwa ajili ya Musa. Kwa hiyo Mungu ndio anayeamua na Mungu ndio alitetea ile ndoa na akawaambia na kuwaadhibu wale ambao walikuwa wanaisema vibaya ile ndoa. Kwa hiyo ndoa inayotoka kwa Mungu, wale wanandoa wenyewe watakuwa na hamu na tamaa na ya kurekebisha ndoa yao, ya kuhakikisha kwamba hii ndoa inakaa vizuri. Haleluya, haleluya. Kwa wapendwa wana wa Mungu, nilikuwa nafafanua kidogo kwa habari ya ndoa kwa sababu maendeleo yetu ya kidunia yamelazimisha uchafu mwingi sana utuingilie katika maisha yetu, na tumekuwa watu tusiofuata taratibu. Unaelewa, unapoasi neno la Mungu utaasi hata katiba ya nchi yako, utaasi hata sheria na katiba za kanisa lako. Unapoasi neno la Mungu usifikiri uasi unaishia hapo. Uasi unaendelea mbele. Kwa hiyo nitake kusema ya kwamba ninataka twende mbele za Mungu kwa ajili ya toba mahali pote ambapo tumejihusisha na ndoa ambazo hizi ndoa zimekuwa changamoto. Mahali pote ambapo tumejihusisha na ndoa na hizi ndoa zimekuwa changamoto. Nilianza na ule mstari unasema kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote. Tumekosa heshima ndani ya ndoa. Ndoa imekuwa kama kitu tu ambacho yani unaweza kuamua maamuzi yoyote. Ndio maana unakuta kwamba mataifa ya Ulaya huko Marekani na Ulaya unakuta ndoa, kuna ndoa za mkataba kwamba mnakubaliana kwamba mtaoana miaka 2. Na kuna Watanzania nimewasikia pia wakisema bora muoane miaka 2, ukiona yale mapenzi yamechuja unaachana naye, unatafuta mwanaume mwingine ama unatafuta mwanamke mwingine, unaendea hivyo. Sasa hayo maamuzi ni ya wapumbavu na wajinga. Wapumbavu na wajinga wanaweza kuzungumza namna hiyo. Watu ambao klasi yao ni klasi ya wanyama, yani wanyama waliumbwa na Mungu ili watawaliwe. Kwa watu wa namna hiyo, watu wenye mawazo kama hayo wana mawazo yani chini ya kiwango cha binadamu. Ni mawazo ya wanyama, ya mbwa, ya takataka ambazo ziko huko chini. Kwa hiyo mimi sikubaliani nayo na nitakuwa na msimamo huo, msimamo mkali. Mimi ni Mkristo mwenye msimamo mkali. Alichokisema Mungu lazima kiwe. Kisipokuwa mimi sikubaliani nacho hata kama kinatutesa wanadamu. Kwa hiyo kwa sababu hatukujiumba, hatukujileta, tuliumbwa na Mungu na lazima tuitii sauti yake. Kwenye kitabu cha Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6, Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6, Kutoka 19 mstari wa 5 na wa 6 anasema hivi: sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Huyo ni Mungu anasema. Ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli, ikiwa tutatii taratibu ama tutatii katiba ya Mungu kweli kweli, ndipo tutakapokuwa tunu kwake, tutakuwa vitu vya thamani kwake kuliko makabila yote ya watu. Maana yake nyingine, ukiona mwanadamu anafanya upumbavu, yeye klasi yake imeporomoka mpaka kuwa kwenye viumbe vinavyotakiwa kutawaliwa. Na kwa hiyo mtu anayefanya dhambi mara zote anatawaliwa na shetani. Na shetani analazimisha watu wafanye dhambi ili awe na uhalali wa kuwatawala. Kila mtu anayefanya dhambi, yeye anaweza akajiona yuko huru, lakini ni kuto kujua tu, anakuwa chini ya utawala wa yule ambaye ana mamlaka juu ya hiyo dhambi. Kwa hiyo ukitaka kuwa huru, maana yake lazima uwe safi.
Unapoitii sauti ya Mungu na kulishika agano, unakuwa chini ya mamlaka ya Mungu na sio chini ya mamlaka ya Ibilisi. Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho nasema. Kwa hiyo watu wote ambao wanajihusisha na ushoga kwa mfano, afu akasema kwamba wako noma, iwe ushoga, ndoa za wanaume kwa wanaume au ndoa za wanawake kwa wanawake, bado wako chini ya kiwango cha binadamu, wako chini ya kiwango cha binadamu. Kwa hiyo haki za binadamu zitawatambua, lakini haki za ulimwengu wa roho hazitawatambua. Ndio maana Ibilisi ambaye alikuwa anaitwa Lucifer, alikuwa ni malaika kabisa, akaitwa nyoka. Kwa mfano Herode ambaye alikuwa ni mfalme na mtawala, Yesu alimuita mbweha. Unaona? Kwa hiyo na hawa wanadamu wengine ambao wanaliasi neno la Mungu wasifikiri wako kwenye klasi ya binadamu. Hawako kwenye klasi ya binadamu, wako kwenye klasi ya kuna tunaposema klasi, tunaponyambua viumbe hai, kuna binadamu na kuna katika wanyama kuna binadamu, kuna ng'ombe, kuna wengine huko, na kuna wadudu na nini. Yesu anasema kwamba mtakanyaga nge na nyoka. Wale nge na nyoka sio nge wa majumbani ama kwenye matofali, hapana. Anaongelea binadamu kabisa, wanaitwa nyoka. Binadamu kabisa wanaitwa nge. Sasa ni Mungu huyo anaongea kwamba kuna mahali fulani Mungu mwenyewe akasema nyinyi ng'ombe. Unaona, anaita binadamu nyinyi ng'ombe. Kwa hiyo anachotaka kusema, mtu yoyote anayekwenda chini ya mpangilio ambao Mungu aliusema anageuka kuwa kiumbe wa kutawaliwa. Ile Mungu aliposema na tumuumbe mtu, anasema hapo mstari wa 26, Mwanzo 1:26-27, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Kwa hiyo mwanadamu, hata Mungu aliposema kwamba Ibilisi aitwe nyoka, nyoka naye ni mmojawapo wa wanyama ambao wanatakiwa kutawaliwa na mwanadamu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tumtawale Ibilisi kwa sababu ameporomoka kutoka kwenye ile ngazi ambayo Mungu alikuwa amemuumbia. Kwa hiyo nyoka anatakiwa kuwa, na ndio maana alisema kwamba uzao wa mwanamke utakanyaga kichwa chako nyoka. Unakanyaga kwa kutumia miguu na unakanyaga kitu kilichoko chini. Kwa hiyo huwezi kukanyaga kitu kilichoko juu kwa kutumia mguu. Unakanyaga kitu kilichoko chini kwa kutumia mguu. Kwa hiyo shetani aliporomoka kutoka kwenye ngazi yake mpaka kuwa mahali ambapo sisi tunaweza tukakanyaga kwa kutumia miguu. Ndio maana yake. Kwa hiyo mtu yoyote anayeamua kufanya kinyume cha neno la Mungu, yeye anabadilika kuwa mnyama wa namna yoyote. Kwa hiyo ni lazima tufanye maombi ya toba kwa ajili ya ndoa nyingi ambazo ziko kwa namna ambayo sio inayompendeza Mungu. Hilo ni jambo la kwanza. Na ndoa nyingine zimeingia kwenye matatizo kwa sababu ya wazazi na walezi. Wazazi na walezi wamechukua nafasi ya Mungu kulazimisha. Unaona, sio kumfundisha huyu kijana wa kike ama wa kiume, kulazimisha kwamba ni lazima uolewe na fulani. Na inawezekana huyu kijana anamcha Mungu, anampenda Mungu na anamwomba Mungu usiku na mchana, na Mungu kamuonyesha kabisa atahusika na msichana fulani, lakini wazazi wanaingilia kati, wanaanza kumtishia na nini na kusema kwamba hawatampa urithi na nini, lazima amuoe msichana fulani. Kwa hiyo hata kama wazazi wamelazimisha, wazazi wao hawajawekwa kwamba eti wao ndio watapatia waunganishe wawili na kwamba hiyo ndoa ijulikane kwamba imetoka kwa Mungu. Kwa hiyo nataka kwanza katika kipindi hiki cha kwanza tuingie katika toba kwa ajili ya ndoa na familia. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, mimi nakuja mbele zako, ninatubu. Najua kuna uchafu mwingi ndani ya ndoa zetu, kuna uovu mwingi ndani ya mahusiano yetu ya ndoa. Baba, ninaomba utusamehe, tumekukosea. Ninaomba usafi unaotokana na jina lako. Lakini pia kwenye ndoa umeingia uchafu wa kichawi. Wachawi wamevuruga maono ndani ya watu, hata hawawezi tena kuona maono na kujulishwa kwamba huyu ndio mke wako ama huyu ndio mume wako. Baba, naomba toba kwa ajili hayo pia, ya kwamba tumekuwa vipofu katika ulimwengu wa roho. Baba, naomba dawa ya kupakwa macho yetu pate kuona. Na zimekuweko vurugu nyingi ndani ya ndoa, na kwa sababu ya kutokujua, sababu ya umbumbumbu pia, ninaomba toba kwa sababu ya kutokujua. Baba, ninaomba msamaha. Wako wanandoa ambao hawajui msingi wa ndoa ni nini na mchakato mzima wa ndoa ni nini. Hawajui, wako kwenye ndoa lakini hawajui. Hawajui namna ya kuishi na wenzi wao. Baba huyu hajui namna ya kuishi na mkewe, mke naye hajui namna ya kuishi na huyu baba. Na kwa hiyo kumekuwa na migogoro mbalimbali ndani ya ndoa zetu na familia zetu. Baba, ninaomba toba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba rehema zako, naomba fadhili zako. Wewe unayetawala Maisha yetu. Ninaomba wema wako Bwana uwe pamoja nasi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba toba kwa ajili ya mahali popote ambapo watu wameingilia ndoa za watu, watu wameingilia mahusiano ya watu ambayo yalitoka kwako, na wengine ambao wameingilia mahusiano ni sisi watumishi wa Mungu ambao tumeitwa kwa jina lako, ambao tumeitwa kuongoza watu wako katika neno. Nimeona mitume wakiingilia ndoa, nimeona manabii wakiingilia ndoa, nimeona wainjilisti wakiingilia ndoa, nimeona wachungaji na waalimu wa neno la Mungu wakiingilia ndoa. Wengine wamewaambia watu, huyo mke sio mke wako, huyo mume sio mume wako, na ndoa zimevunjika. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba. Pako mahali pengine ambapo wazazi wameingilia ndoa. Huyu kijana ameshikamana sana na baba yake na mama yake, hata amesahau majukumu yake kwa mkewe. Na huyu binti naye ameshikilia watu wa kwao, hata anapuuza mahusiano ambayo wewe Mungu Baba umeanzisha. Na uliniambia kabisa kwamba utamwadhibu mwanandoa, lakini pia utamwadhibu anayesababisha ndoa yote kuvunjika. Baba, ninakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Naomba msamaha kwa ajili ya familia ile, naomba msamaha kwa ajili ya baba yule na kwa ajili ya mama yule, naomba msamaha kwa ajili ya mtu yule aliyeingilia ndoa, naomba msamaha kwa ajili ya mtumishi yule, naomba msamaha kwa ajili ya watu wako wote mbalimbali. Baba, ninajua kabisa mambo mengi yamekuwemo ndani ya ndoa, na wako wanandoa wengine ambao sasa kwa sababu ya kukosa matumaini wameenda kwa waganga wa kienyeji. Wako wanaume ambao wamekwenda kwa waganga wa kienyeji ili kutaka ndoa zao ziweze kusimama, ili mke wake aweze kumpenda ama aweze kumthamini. Na wengine wanawake wameenda kwa waganga, wamebebeshwa vya kubebeshwa, wamekuja navyo mpaka ndani ya nyumba, wakalishwa vyakula vya kichawi. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Baba, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Najua kabisa kwamba wewe upo. Watu hawakujui tu, lakini wewe upo. Wewe ambaye ninaongea na wewe sasa, Mungu Baba Jehova, katika jina la Yesu, wewe ndio naye kuomba. Naelekeza maneno yangu kwako. Hawajui namna ya kuomba wengine, hawajui namna ya kukutegemea, wana hofu, hawajafundishwa. Nami nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba msamaha. Ndani ya makanisa kumekuwa na vurugu, kumekuwa na uchafu. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Baba, naomba ututakase. Wako wazee wa kanisa, wako viongozi wa kanisa ambao wamekuwa wanajihusisha na mambo ya kuvuruga ndoa za watu, na wengine wamechukua wake za watu, wengine wamechukua wajane. Wako wake wa watumishi, wake wa manabii, wake wa mitume, wake wa wainjilisti, wake wa wachungaji na waalimu wa neno la Mungu, ambao pia wanalalamika kwamba waume zao wamekuwa sio waaminifu. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya maisha yangu mimi binafsi. Ninaomba msamaha wa dhambi kwa ajili ya kanisa. Baba, ninaomba toba. Wewe ni Mungu mwenye huruma, ni Mungu mwenye rehema. Ninaomba msamaha wa dhambi. Najua kwamba lipo tatizo. Baba, ninaomba tusafishe kwa damu ya Yesu. Tusafishe kuanzia kanisani. Tusafishe ndani ya kanisa kwanza. Tusafishe. Mimi ninakiri, hata kama watoto wako hawakiri kwamba kuna tatizo, mimi ninakiri kwamba kuna tatizo, na ninasimama kwa niaba ya kanisa la kiroho lililoko katika nchi ya Tanzania. Ninaomba toba, ninaomba msamaha wa dhambi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaomba toba kwa ajili ya wanawake wengine ambao wamekuwa sababu ya kuwafuatilia watumishi wa Mungu, kama yule binti aliyenifuata akasema kwamba yeye tatizo lake kubwa kila akimwona mtumishi wa Mungu ndio anayemtaka. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Wewe unayetutakasa, ninaomba ututakase sasa katika majira haya ya uchaguzi katika nchi yetu. Ninaomba ututakase sasa kama kanisa. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi. Najua kwamba wako watumishi watajitetea kwamba hakuna tatizo, lakini mimi nasema najua kwamba tatizo lipo. Roho Mtakatifu amenishuhudia na Yesu Kristo amenishuhudia na mimi mwenyewe nimeona. Baba, ninaomba msamaha, ninaomba toba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naomba usiwasikilize wao, naomba unisikilize mimi. Nasema kwamba ndani ya kanisa lipo tatizo, ndani ya waumini wa Kikristo lipo tatizo, katika ndoa zetu lipo tatizo. Na Baba, ninataka msaada, nataka msaada wa Roho wako Mtakatifu atusaidie sisi wanandoa, awafundishe wanaume namna ya kuenenda katika ndoa, awafundishe wanawake namna ya kuenenda katika ndoa, awafundishe ndugu na jamaa ambao wana mahusiano na hao wanandoa namna ya kuenenda na ndoa za watu. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba uingilie kati maisha yetu haya. Naomba urekebishe sasa mahusiano ya sisi wanandoa. Naomba urekebishe sasa mawasiliano kati ya wanandoa kwa wanandoa. Naomba urekebishe sasa mahusiano ya baba yule na ndoa ya watoto wao, mama yule na ndoa ya watoto wao.
Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, ninaomba msamaha wa dhambi, ninaomba toba, ninaomba marekebisho. Baba, ninaomba, inawezekana katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ndoa njema inawezekana, hata ndoa ambazo hazikutoka kwako Bwana Yesu, ambazo wewe katika ulimwengu wa roho hukuziridhia, ambazo unajua kabisa hawa watu waliingia kwenye ndoa kwa sababu ya umbumbumbu wao, kama ulivyosema pale Baba, uwasamee maana hawajui walitendalo. Wote ambao waliingia kwenye ndoa pasipo kujua walitendalo, ninaomba msamaha kwa ajili yao. Na sasa Baba, ninaomba urekebishe, ninaomba uwaondolee moyo wa jiwe, uwaingizie moyo wa nyama, wapate kurekebisha mahusiano yaliyopo katika ndoa yao. Ninaomba kama ulivyomtahiri Abraham na ukasema na Sara naye abadilishwe jina na Ibrahimu naye abadilishwe jina, ninaomba na pia hawa, hebu wabadilishie historia. Naomba uwaonyeshe ndoa njema inayotoka kwako. Ipo ndoa njema ambayo itarekebisha mafanikio ya hawa watu kiroho, kiuchumi, kijamii na kimwili. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ninakushukuru kwa kuwa unanisikia, na hii sadaka ambayo nimeiweka mbele yako kwa ajili ya wanandoa ambayo nitaiombea kwa muda wa mwezi mzima huu wa 8. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukasikie na kupokea sadaka hii. Ninaomba marekebisho ya ndoa, ninaomba ustahimilivu, ninaomba mawasiliano mazuri, ninaomba baraka zako ambazo Bwana umezikusudia ndani ya wanandoa zikapate kuonekana halisi katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen. Ubarikiwe na Bwana.